Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, thumma as-salatu wassalam ala man la nabiyya ba'da Muhammadun salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa ba'd, Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Dr. Seleman Said Jafo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA mkoa wa Iringa, mzee wangu, mzee wa nguvu, pia amemwakilisha shekhe wetu kipenzi Shekhe Said Abri ambaye pia ni shekhe wa mkoa wa Iringa, Mudiru Da'wa Sheikh Abdussalam Ahmad Ayub, Qadhi wa mkoa wetu wa Iringa Sheikh Abubakar Ramadhan Chalamila, mzee wangu mzee Amani Mwamwindi, mzee Omar Nzoa, mjumbe wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ngazi ya taifa, Shekhe wa wilaya Shekhe Salum Wahuta, Amiri Abasi Lulu, kiongozi mwandamizi wa taasisi ya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz Gongo la Mboto Dar es Salaam, mkuu wa shule za Umu Salama, Shekhe wangu Dhulkifli Omar, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya kina mama ya Dhinurain Ukhti Maryam Sharji, Ukhti Samira, Ukhti Halima Abdullah, na wote mliohudhuria, itifaki imezingatiwa. Lakini simwache pia mwenyeji wetu mwenye kata yake hii ya Gangilonga, ndugu yangu Kenyatta, tumezingatia uwepo wako, karibu sana katika hadhara hii. Ukweli ni kwamba majaji pia sijawasahau na wazingatia, wanafunzi, walezi, maimamu na wengineo. Na fursa fupi tu ya kuzungumza machache. Kama ilivyo wanaozungumza mwishoni mwishoni huishiwa na maneno. Sheikh wangu mmoja anasema ni sawa sana tonge la mwisho la ugali, ima itakuta mboga nyingi au zimeshaisha zote. Ndio hali nilionayo hapa. Kwa sio, sitakuwa na maneno mengi ya kuzungumza katika hadhara hii. Naona vijana wetu wana shauku, wazazi wana shauku, walimu wana shauku, wakifikiria matokeo, nani atashika nafasi gani na zawadi gani itatolewa. Abshiru, kuweni na matumaini mazuri. Bali chukue fursa hii kushukuru tu kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi. Baada ya kuwa nimemshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nishukuru taasisi ya Dhinurain Islamic Foundation chini ya mwenyekiti wake Sheikh Said Hamadi Abri ambaye ni muasisi pia wa mashindano haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia ni mashindano ya 11, lakini ilivyo sahihi zaidi 11 hii ni ya kamati hii iliyoundwa, bali yana miaka zaidi ya 30. Ushahidi nilikuwa na ndugu yangu Khalfan masiku matano yaliyopita nyuma, mwenyekiti msaidizi, tulimpigia simu mmoja katika wadau tukimwambia ashiriki nasi katika jambo hili. Akasema mimi bwana ni mshiriki wa mashindano haya mwaka 2001 na akatuchangia milioni 1. Allah amhifadhi, Allah amlipe. Ni matunda ambayo yametokana na kamati hii. Lakini busara za viongozi wetu, Sheikh Said Hamadi Abri mwenyekiti wa taasisi, katibu mkuu wa taasisi Sheikh Shams Ilmi, na pia mudiru dawa Sheikh Abdul Salam Ahmad Ayub, wakaona ni vyema waunde kamati rasmi itayosimamia mashindano haya ambayo itajumuisha walimu kutoka maeneo mbalimbali na si wa taasisi tu ya Dhinurain. Na hilo linaakisi ukiona hata wageni wanaohudhuria hapa ni taasisi tofauti tofauti. Kuna BAKWATA, kuna IPC, kuna TAMPRO, kuna TAMSIA, Baraza la Kina Mama, Umoja wa Wanawake, Bodi ya Dhinuraini na makundi mengine mengi ambayo siyataja. Nafikiri ni matunda ya busara zao ya kwamba kamati hii Ijitanue na kuwa na hali kama hiyo. Kamati hiyo ndiyo ina miaka 11 sasa. Wakati tunaanza ilikuwa ni juzu 5. Kamati inavyoanza juzu 5. Mwaka huu ni juzu 28. Na mwakani insha Allah ni juzu 30. Maana yake kamati inakuwa na vijana wetu wanaendelea kupata faida. Allah wahifadhi na walinde viongozi wetu hawa wenye lugha za busara na mawazo haya yalikuwa mazuri, ambao kwa kweli wao ni arkanu nuwi ilaiha. Wao ni nguzo zetu ambazo tunategemea, huenda si wao tulikuwa tushadondoka siku nyingi sana. Allah walipe. Lakini pia niwashukuru pia wafadhili ambao wamekuwa wakiyafadhili mashindano haya kila mwaka kwa michango, kwa nafasi zao. Kuna mmoja mmoja, kuna taasisi, kuna kampuni, wote Allah awalipe kila la kheri. Hawa ni saida, ni pawa zetu ambazo zinatusaidia mambo haya yaendelee kuwepo mpaka leo. Na pia nishukuru media zote, kwa maana ya vyombo vya habari, wamekuwa ni ndimi zetu pale ambapo hatuwezi kufikia, ni miguu yetu pale ambapo hatuwezi kufika, kwani wamekuwa wakipeperusha matangazo yetu mbalimbali yakiwemo haya hivi sasa ulimwenguni mzima, ulimwengu mzima, kuanzia hatua ya mwanzo ya mchujo na utafutaji wa michango na kadhalika, wakiongozwa na Radio Qibla 10 FM, Sauti Hekima, ambayo iko mjini Iringa, iko chini ya Taasisi ya Nurain Islamic Foundation, Mahasin TV, Al-Aqsa Media na pia Islamic Net na wengine wengi ambao huenda sijawataja hapo. Allah walipe kila la kheri kwa jambo hilo. Niwashukuru pia ambao wamekuwa kusapoti, msisahau kituo cha Daru Fatima na Bilal, kituo cha Aitam ambacho kimechukua jukumu la kuwapokea wageni wote wa kiume, yani washiriki na walimu wao waliotoka mikoani zaidi ya 15 wageni hao, kuwapokea malazi, daku, chakula na kulala, na kuwaleta hapa kwa gari kwa usafiri wao wenyewe na kuwarudisha mahala ambapo wamefikia. Niwashukuru sana bodi ya kina mama ya Dhunuraini ambayo inaongozwa na Ukhti Mariam Sharji, Ukhti Talha, Safia Ahmed na wengineo. Mmefanya kazi kubwa, endelee kutuunga mkono katika hili. Lakini pia niwashukuru pia Daru Rahma, kituo cha Igeleke maarufu kwa Asas, nao wamekuwa na mchango mkubwa katika hili. Waliopokea wageni wote wa kike kwa malazi yao, chakula chao na pia hata usafiri wa kuwaleta hapa na kurudisha sehemu nyingine, wamefanya wao kwa siku zote karibuni 3. Tunawashukuru sana wakiongozwa na Ukhti Samira, mratibu Othman na pia Ukhti Halima Abdullah. Allah akulipeni kila la kheri. Huu ni ushirikiano unaojitija ya hali ya juu. Lakini pia taasisi ya JAI, Jumuiya Akhlaq al-Islam Tanzania, lakini tawi la Iringa, nao pia wamekuwa mstari wa mbele katika huduma ya kwanza na masuala ya kuelekeza watu wakae wapi, pa kurekebishia tai ni wapi, kurekebishia mtandio ni wapi. Allah walipe kila la kheri. Na leo asubuhi kuna kadhia ilijitokeza katika washiriki wetu, nafikiri wa kike pale, kuna mmoja alikuwa hoi asubuhi majira kama ya saa 3:30, hoi kabisa, anatemeka. Wakamchukua peleka hospitalini, kapimwa mpaka rejeshwa hapa, yuko vizuri. Na kwa bahati yeye juzu yake ilikuwa jana, juzu 5. Kwa hiyo huenda leo asingeshiriki. Kwa hiyo pia ni kazi kubwa wanaifanya, tutambue kazi zao hizo wanazozifanya. Lakini pia walimu wa madrasa kwa kazi kubwa wanaoifanya, kwa taabu wanayoiona, maimamu wetu na walimu, mara nyingi maimamu ndio walimu wenyewe hao, kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana. Kwa masaa machache wanawapata wanafunzi hawa watoto wetu, matunda yake hayafananishi na muda wanaowapata. Lakini hali zao za kiuchumi hazilingani na kazi wanayoifanya, maisha yao hayalingani na kazi wanayoifanya. Lakini hii ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Najua kwa Allah wana ujira mkubwa. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora kati yenu ninyi ni yule ambaye anajifunza Qur'an na kaifundisha. Allah wajalie mweko bora kwa ajili ya kufundisha kitabu chake kitukufu cha Qur'an. Lakini hili halisemi kwamba wenye nafasi wasiwatazame, hapana. Rabbana atina fi dunya hasana wa ikaanza dunia kisha nini? Kwa hiyo Watu wenye nafasi zao, na sisi tukiwa ni masuuli katika hilo, tuwatazame walimu wa madrasa na maimamu kwa macho, kwa jicho zuri zaidi. Nishukuru taasisi zote ambazo zimehudhuria hapa, nilitaja pale kabla, baraza la kina mama, umoja wa kina mama, BAKWATA, Dhinuraini ambao ni sehemu ya walezi na zingine nyingi ambazo zitaja hapa mtani ya radhi, lakini Umu Salama pia walikuwepo hapa, tunao mpaka sasa hivi wanao, yuko principal wake. Tunawashukuru sana kwa kuhudhuria hapa na kwa jitihada ambazo zimekuwa kwa pamoja katika majambo haya. Pia niwashukuru majaji. Majaji hawa kazi yao si hii tu mnayoiona, bali kwa kipindi ambacho tumekuwa nao wamekuwa ni washauri wakubwa wa kamati hii ya Qur'an. Fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Wamekuwa wana siku 10 wako hapa Iringa. Wameingia siku ya Ijumaa. So Ijumaa ya juzi, Ijumaa iliyopita, wana siku 10 wako Iringa kwa ajili ya kazi hii. Lakini pia wamekuwa wakifanya hata semina za walimu wetu, kuwapa njia za ufundishaji, kuwapa mbinu za kuandaa mashindano, mbinu za kujaji, njia gani zinatumika. Kwa hiyo hawa ni washauri wakubwa na mchango mkubwa kwenye kamati hii. Hata kukua kwa kamati hii huenda ni sehemu ya mchango wao, na ndivyo ilivyo, si huenda. Ndugu zanguni, watu wanaopaswa kushukuriwa ni makundi mengi, wala hatuwezi kuyamaliza. Lakini nisisahau kuwashukuru au kushukuru kamati ya Qur'an hii ikiongozwa na mimi mwenyewe, lakini pia wajumbe wenzangu, hasa mwenyekiti msaidizi. Kwa taarifa yenu, jana tumelala saa 8:30. Baada ya tarawehi tulikuwa hapa tunapanga haya maeneo mnayoyaona jana. Na nimshukuru sana Ukti Muunguja, kaondoka saa 4:30 hapa katika ukumbi huu. Tulikuwa naye hapa. Tukabaki tukamalizia baadhi ya nani logistics za hapa tukamaliza. Tukatoka tukaanza kufanya mambo mengine tena ambayo tumeyafanya tena kwenye ofisini ya maandalizi, upangaji na vitu vingine, mpaka saa 4:30 tunatoka nani kwenye ofisi za kamati. Tulikuwa na kijana wetu mwingine Abu, ambao ni mtu wa masuala ya IT na masuala ya kamera. Tulikuwa naye mpaka saa 6 hapa usiku. Kwa hiyo kamati inafanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana. Allah walipe kwa kila hatua mnayoipiga, kwa kila juhudi mnayoifanya, Allah walipe kwa juhudi hizo. Baada ya kuyasema hayo, nimshukuru kwa dhati kabisa kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni Waziri wa Viwanda na Biashara, Dr. Suleiman Said au Seleman Said Jafo. Mshukuru kwa kazi kubwa aliyoifanya kutenga muda wake. Kwa kweli kwa ratiba zake haikuwa rahisi kuwa nasi hapa. Lakini wakati namshukuru kwa hatua hiyo, pia namuombea Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe kila lile ambalo analihitaji katika jambo la kheri, na pia amwepushie kila shari dhidi yake. Allah amlipe kila la kheri kwa juhudi hizo, amlinde yeye na familia yake na watu wote wanaomzunguka wale wa kheri, na wale wanaokuja kwa shari Allah azitupilie mbali shari zao. Naombi maombi mawili. Kamati yetu imekuwa ikichangisha michango hii kwa mtu mmoja mmoja. Jana vijana wetu wa Qiblateni walala saa 6 kwa ajili ya kuhimiza watu waweze kuchangisha. Usalama anafahamu. Nilimpigia simu saa 6 usiku shehe, saa 5 ananipigia. Mgeni vipi shekhe? Juhudi wanafanya, watu wanapata tabu kweli. Huwezi kuamini mpaka jana asilimia hata 50 ya bajeti hii ilikuwa haijafika. Au tulikuwa na asilimia 60 tuseme hivi. Mpaka jana usiku saa 6 za usiku. Na huwezi kuamini ule mtoko wa mara kwa mara viongozi, nikiwa hapa nimeketi kwenye meza, ndiyo kumekamilishwa asilimia iliyobakia leo asubuhi. Jana usiku tunasema tunakwendaje ukumbini? Nilikuwa na Ukti Munguja nilimgusia saa 4 usiku. Kama jambo la Mungu hili, Allah atalitengeneza tu. Lakini tushakata tamaa, lakini najua Mungu hana jambo hilo. Leo hapa ndio tunakamilisha bajeti. Na si kwa ukamilifu wake, angalau shida yetu ni moja tu. Tunataka tuwe na mdhamini, tunaomba tupatiwe mdhamini. Atadhamini mashindano haya na kutangaza biashara zake.
Au basi mfadhili adhamini yote, kuliko hii ya kuanza kuchangishana huku, mnahangaika kule, mnapita huku. Jaji Samata alipigia simu, anambia una mambo mengi bwana, nakukumbusha jambo fulani bwana, anambia shekhe, niache ile jambo dogo, mimi siyataki bwana. Hebu niache, ongea na mtu fulani. Bwana, nataka tuposti picha gani kwa kutangaza, anambia matangazo ya dini bwana, ile yenyewe unaona hatuna sasa hivi, huwa jambo huona halipo. Kwa hiyo tuna hali mbaya sana. Tuna hali mbaya sana. Ombi la kwanza ni hilo. Najua hilo unaliweza. Najua unaliweza. Lakini Allah yupo atakufanyia wepesi. Kwenye nia kuna njia. Najua una nia hilo. La mwisho tunakuomba wewe mlezi wa kamati yetu hii ya Qur'an. Hayo ni maombi yetu mawili, nilipenda niwasilishe kwako Mheshimiwa Dr. Seleman Said Jaf, na kwa heshima na taadhima naomba nikukaribishe katika mimbari hii uweze kuwahutubia Wanairinga, wanafunzi, wazazi, walezi, walimu na wote ambao wanasikiza kupitia mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vinafuatilia matangazo haya kutoka hapa ukumbi wa Masiti Gangilonga ndani ya manispaa ya Iringa. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.